Ya tangu tulipopesana. Happy New Year. Ukilala kuamka ni mwaka mwingine. Kuna wenzako wameona mwaka wa makaburini, wewe uko umeona mwaka wa uhai. Pigia Yesu makofi kwa uzima uliogharamikia. Amen. Nimependezwa tangu ibada ilipoanza na wale wote waliotangulia, ibada zote zilikuwa nzuri na hao wajue kuimba. So unajua kuna watoto tunawaona kwa mitandao wanaimba, nataka hao pia wajue kuimba, sio walimu, ni watoto. Ukisema Sunday school tunatarajia hao waimbe, nyinyi mmewafundisha hao, si ndivyo? Ni walimu wafundishe watoto, si walimu waimbe. Ni watoto waimbe, walimu wa backup. Wewe ndio umeimba, wewe ndio umefundisha. Amen. Hivyo ndio inatakikana. Mkiimba nyinyi, wale watakuwa bado hawajaimba. Tunataka hao watoto wazoee, ndio tujue walimu wanafundisha kweli ama. Na naona sasa mko walimu wawili, eh? Sasa mfanye kazi vizuri. Amen. Haya, unajua mimi huwa sipeleki mada mbali, huwa yangu ni hapo. Amen. Lakini nimependa ibada, nimependa mahubiri na nimependa moderator walio tumoderate siku ya leo wote. Amen. Haleluya. Na nimependa washirika pia waliofika siku ya leo. Hapo hapo usiondoke, hapo hapo, hata kama utasimama, lakini hapo hapo. Yaani simama, lakini hapo hapo, usitoke jasho, uhisi hapo kwa jasho. Wale moderator na wale mapasta wa Sunday school wakuje hapa mbele. Yesu. Ah. Hakuna wa kuondoa hii. Kuja. Unaweka mapasta wanaondoa. Wapi shangwe yake? Hapo hapo bila wina, hapo hapo. Baba yangu ni leo, Baba ni leo, leo ni leo, Yesu. Ni wakati wangu Baba, ni wakati wangu wa kucheza, ni wakati wangu wa kusifu. Kila kitu kina majira yake, ni wakati wangu Baba, ni wakati wangu wewe, Baba, wewe Yesu, wewe. Wapi shangwe?
Yes, tunaenda twende. Dakika 2 tu peke yake. Twende ruka. Ruka ruka. Wapi shangwe yake? Hebu lima hiyo shamba la Bwana. Hiyo ni zaituni. Haya, haya.
Amen. We. Ilikuwa ni mashamra kidogo. Ilikuwa ni mashamra kidogo. Najua bado. Najua. Jamani, najua. Kwa jina la Yesu. Usinifanye zezeta. Amen. Zile ndogo ndogo. Leta zile ndogo ndogo. Amen. Nakumbuka huko. Amen. Wangapi wamefurahi kwa ibada ambayo? Piga Yesu makofi mazuri. Ikiwa umefurahi, tunaenda katika kipindi kingine. Sijui kama hiki kipindi ukitajua unafurahi. Ni kipindi gani? Wangapi wanafurahikia wanapomtolea Bwana? Hii leo ni maajabu. Ah, kweli wakati wa kwenda mbinguni umewadia. Ikiwa hata wewe unaweza nyoshea mkono kwa sababu kwamba unaitolea Mungu sadaka. Haya. Ah, hizi ni siku za kubarikiwa kweli. Si siku za laana. Ule wakati wa kulia naona unaondoka. Amen. Huu sasa, kama kuna kipindi kinafaa ukiheshimu na kimejaa neema, utukufu na baraka, ni kipindi cha sadaka. Hii kipindi ni kitakatifu sana. Amen. Umeniletea barua. Naona umenishtaki, nafaa niende mahakamani kesho asubuhi. Amen. Haleluya. Haya. Wacha tutoe sadaka. Itakuwa bahasha zote zina majina ya Jerusalem Fire Church pamoja na maandishi yake pale na maelezo yake pale. Amen. Ya kuanzia wiki ijayo Mungu akipenda. Haleluya. Itakuwa upate shida mahali kwa kuandika jina lako, taizi zako vipi pale pale. So tutakuwekea na jina kabisa, usichanganyikiwe. Haleluya. Sisi tunaenda mbele. Amen. Okay, kuanzia wiki ijayo Mungu akipenda. Amen. Yes. So ni wakati wa kumtolea Bwana. Kuna hizo bahasha zinapita, unaandika jina lako hapo. Amen. Ya aidha huwa ni tai ama ni shukurani ama ni dhabihu yako. Amen. Kama unatoa kwa ajili ya wewe sema tu pale. Na tunapokuwa tunaomba tukufunga kwa ajili yake, basi tunakumbuka yale ambayo Mungu anataka akutendee. Amen. Amen. Hichi kipindi lazima tukiheshimu sana, na ni kipindi kitakatifu cha Mungu sana. Ilipofika wakati wa matoleo, maandiko yanasema kila mmoja hawe wakati walitoa dhabihu zao, wakanyamaza kimya, wakaacha mbingu zikinena kwa ajili ya sadaka zao. Wewe napo unaposhughulika kwa hiyo njia, wakati unajipanga na moyo wako unaoachilia kwa Bwana ukiwa tayari kwa kwenda kumtolea, basi wakati unajitayarisha tu vile ulivyo, mbingu zianze kutamkia hiyo baraka moyo wako, kwa maana ule mkono unasindikiza, lakini chanzo kabisa ni kile ambacho moyo wako kinanena. Mungu anene na huo moyo, Mungu anene na mahitaji yako. Haijalishi umepitia changamoto, tumehubiriwa, ulikuwa ni wakati na ilikuwa ni majira yake. Sasa hii ikawe ni majira ya kwamba unaenda kupumzishwa mizigo ambayo ulikuwa nayo. Bwana akakurahisishie katika njia zako na ukapate amani katika jina la Yesu. Amen. Tumalize malize. Wacha kunyamaza kimya wakati watu wananani. Yes. Oh.
Nataka Yesu wangu aniongoze maisha yangu Yesu. Ah, Baba, Baba, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, ah Yesu, oh Yesu, oh Yesu, Daddy. Wapi shangwe na Aya! Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Baba, haleluya. Oh, shangwe kwa Yesu. Oh, shangwe kwa Baba. Anaweza. Anaponya. Oh, anabariki. Ay, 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 anabadilisha. Oh, Baba ni mwema. Hebu maliza vizuri. Weka hapo. Ati keto leketo leketo keketo tia. Eh. Amen. Haya. Wacha tukaweze kuja kumtolea Bwana, ndio tuombee sadaka zetu. Ni vizuri utoe ndio kile ambacho umeazimia kumtolea Bwana. Wakati maombi yanaendelea, unajua ni nini umemtolea Bwana. Amen. Maandiko yanasema unapobeba kitu kwa Mungu, usibebee kilichokonda. Utakuwa Kaini wewe na umchukie Habel. Na ukimchukia Habel kwa sababu ya kubarikiwa, ukijaribu kutaka kuua roho ya Habel, utabadilikiwa. Kuna maandiko mmoja. Ni wangapi waoga hapa? Kuna watu waoga. Mtu mwoga ni mtu mbaya. Kuna mtu mmoja wakati wa nilisoma historia yake. Kuna mtu alishawahi kuniuliza, lakini Mungu akaenda akanifunulia. Amen. Wakati wa Sauli na Jonathan walienda vitani. Sema vitani. Samueli wa pili, I think kuanzia verse ngapi hivi? Kama sio 5. Yes. Usiwe muoga katika hii huduma. Hata mfalme anaweza kukumaliza ukiwa muoga. Hapa ni Samueli wa pili moja, Samueli wa pili moja moja. Inazungumzia hii historia yote inaenda mpaka mwisho ni 27. Inasema vizuri kwamba kulikuwa kuna kijana na Jonathan na babake wakaenda vitani. Amen. Wakati ule Sauli tayari alikuwa ameanza kumkosea Mungu na akaenda vitani. Kama unaona, ukimkosea Mungu na ukaenda vitani, ujue hata kama ulikuwa na nguvu za kuweza mara ya kwanza. Ndio maana huwa nawaambia kuna mapasta walianguka kitambo. Kuna watu wengine hawana huduma ndani zao na wanadanganya watu, wanawaambia shetani hata kuweza. Na kumbe huyo mtu akienda vitani pamoja na wewe, ukiangalia hiyo historia, jeshi lote waliloenda na Sauli walienda kufanya nini? Kuuawa. Pake mtoto wa Sauli akauawa. Lakini Daudi alipoenda vitani alishinda mpaka akarudi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishinda mpaka akarudi wapi? Kwa nyumba. Ama msomewe alafu ndo mtoe. Eh? So unaona yule kijana wakati alikuwa watu wanapigana, ye akajificha. Wakati alipoona wenzake wamewezwa, ye akajificha. Baada ya kwamba wale Wafilisti wameondoka, Wakamkuta Sauli pale mahali yupo, wenzake wamekufa, lakini yeye bado anapumua. Alikuwa ameegemea ile nani fumbo lake. Haleluya. Alipofika pale akamwambia yule kijana, kulingana na uchungu ninaosikia wewe nimalize. Akammaliza, akachukua ile nani kikuku cha ufalme, alafu na ile taji. Unaelewana? Akaondoka na akaenda akampata Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkuta Daudi akamuelezea, akamwambia, na wewe ulikuwa wapi wakati mfalme anauawa? Unajua afadhali nyote mkufe huko vitani kuliko uje uniletee ripoti. Haleluya. Sasa Daudi alipoona huyo akaona ni muoga, hata nikienda naye vitani bado ataenda kuniotea. Unajua ni kwa nini watu waliuawa wakati wa Musa? Musa hakutaka watu waoga, aliwauliza live, mko tayari kwenda vitani? Wengine wakasema sisi tuko kwa wale ambao watashinda. Akasema nitaanza kuwaua nyinyi ndio niende nikapigana na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usipende kutegeshea, kuwa fighter. Haleluya, kuwa shujaa kwa hiyo familia. Amen. Sasa aliporudi Daudi alipoona huyu kwamba si mtu mwaminifu sana, hata anaweza kutugeukia, akamumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomboleza na Daudi akalia sana, akasema mtu aliyemfanya asikitike ni Yonathani. Akasema Yonathani alikuwa ananipenda sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa muoga, hata mfalme anajua, hata ukija kumletea nini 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 nini, anasema hata kwangu uko hivyo. Haleluya. Usiwe muoga katika huduma, usiwe muoga katika wokovu. Wachawi hawatakuweza wakati ukiwa shujaa. Lakini ukiokoka, lakini miguu yako ukimuona mchawi wako anasema mimi nitakufa, kweli utakufa. So unauliwa na mawazo yako kabla haujafikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa ngangari, hata wakati kama ile neno vilivyopita, wakati wa majira yako hawatakuweza wakati huo wa majira. Haleluya, utawaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nadhani nimejibu nani yako ya amen. Haleluya. Ni hivyo, usiwe muoga. Ukiwa muoga, hata yule unaenda kumletea ripoti anaweza kukumaliza. Hata ungeenda kumwambia pasta mwingine, waje kule nikakimbia. Sema sasa kama unakimbia vita hapa kwangu utawezana? Siende nikumalize kuliko uende ukikimbia. Maana utatoa siri za mfalme. Yeye aliona Daudi huyo atatoa siri za Waisraeli kuwapelekea wapi? Wafilisti. Sasa heri nimalizane nao hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Bwana, hiyo baraka uliyoibeba ukuje mbele ya madhabahu umtolee Bwana. Kuna hizi vikapu vitatu. Amen. Sadaka, sadaka, na hii ni ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Mungu wa maajabu aje akutendee maajabu unapokuja madhabahuni. Amehubiri vizuri mhubiri wetu. Amen. Haleluya. Anasema kuna wakati wa kuachwa na kuna wakati wa kupendwa. Haleluya. Na akasema vizuri ya kwamba amen, kuna wakati wa kuchukia mambo. Wewe unamuulize mwenzako, unachukia wakati ukiachwa? Anachukia. Mwambie mimi nilikuwa zamani nikiachwa nilikuwa nasikia vibaya, lakini sio saa hii. Saa hizi nimeokoka, Mungu amenipatia ujasiri. Mwambie wale pale nyuma ilikuwa mshamba wa mapenzi, lakini nimejua mtu ambaye hafai kuniacha ni Mungu, lakini wanadamu hata wakiniacha Mungu atanipenda. Amen. Lete sadaka yako alafu niombee. Mungu akubariki unapokuja madhabahuni. Toa uombewe, toa uombewe katika jina la Yesu. Tangulia Mungu, angalia sadaka za watoto wako wanapokutolea katika madhabahu haya, wanaleta sadaka zao katika madhabahu. Tazama mkono na ule moyo unaotoa, anatoa ni kwa ajili ya familia yake. Anapokunyoshea mkono na moyo wake alivyoufungua kwa ajili ya kukutolea, Mungu ukabariki, tendee yaliyo mema maishani mwake.
Shindanie vita vyote alivyoinukiwa vya maneno, vya uchawi, vya madhabahu na kila roho isiyokuwa yako ikaondoke katika anga yake, maana unawapenda wale wakupendao. Kama wasingekupenda wasingeinuka kwa vitu kuja kukutolea sadaka hii. Tazama pale ile fedha mahali imetoka. Kuna mwingine ameipata kwa hali ngumu sana, amejinyima akasema hii ambayo nimeipata naenda kumtolea Bwana Mungu wangu ambaye amenigharamikia kwa uzima. Na kuna maombi niko nayo ambayo Mungu anahitaji ayasikie, na wale ambao hawakuja, lakini familia zao ziko hapa. Oh my God. Kuna wengine wanatoa kwa sababu maadui wamewazunguka, maadui wametoa makafara, kichwa na kutolea. Pokea sadaka hii iliyotoka katika moyo wa mtoto wako uliyemleta katika madhabahu haya. Pengine kuna magonjwa, pengine kuna maroho ya kukataliwa, pengine kuna mambo yake haijafanikiwa tangu aanze kuombewa na watu. Yesu, sitaki akazunguke katika makanisa huku na kule tena, likawe ni kanisa lake la mwisho la kuona baraka zake, likawe ni kanisa lake ya kwamba ndoto zake zikajibiwe. Asiwe mtu wa kuwekelewa mikono na watu ovyo ovyo. Mkono wako una nguvu, Yesu una nguvu, Baba una nguvu. Tunapokuita Yesu unaitika. Tumekuita kwa vipindi vingine tulivyokuwa navyo, sasa tunakuita kwa ajili ya sadaka hii, nakuita kwa ajili ya mataifa. Sadaka hii Bwana ikawafinike, ifinike maisha yake, ifinike familia. Orikababosaya. Mungu, unaona mioyo yetu, unaona maadui waliotuzunguka, unaona wachawi wanaotutakia mabaya. Baba, tumekutolea, si kwamba tunataka tufe, lakini uwezo wa kuua uko na wewe. Sisi tunatoa maana ni amri inayotoka kwako, ili Bwana, tunapofanya hivi tukaone nguvu zako zikifanya kazi. Tunapofanya hivi tukaone Baba upendo wako kutoka kwetu, ili ukakamilishe maombi tuliyo nayo katika mioyo yetu, ili ukakamilishe. Unaelewa hiyo kijana, unamuelewa, pengine katika familia yake hakuna tegemeo lolote. Yeye ndio kijana ambaye amebaki anamtegemea Mungu. Yeye ndio kijana aliye na bidii, si ya Mungu tata ya wakazi. Mbingu zinene, watoto wetu wakawe wazuri, mbingu zikanene, mbingu zinene kupitia mimi Bwana, mbingu ikanene rebabobosaya, mbingu ikanene kupitia dhabihu hii, ukatuondolee haya maroho ya mateso, ukatuondolee kila nguvu za vifungo. Baba, pokea dhabihu hii ikawe manukato mbele zako, ukapokea hii harufu ili ukaweze kutupigania vita, ili ukaweze kututetea, ili ukaweze kutuosha, ili ukaweze kututakasa. Baba, iwapo kama kuna kosa tulikosa, unajua kabisa tumekosa. Baba, nimetoa sadaka hii kwamba sikupenda lile kosa, wala sikutaka itarajie vile ilivyo. Baba, ninakutolea ukaweze kunisamehe, maana unaponisamehe unanifungulia njia, maana unaponisamehe maisha yangu yanapanuka. Baba, ninakutolea, pokea, pokea sadaka hii, pokea sadaka hii Bwana. Unajua hata vile nimeipata, unaelewa Mungu wangu, na ndio maana nimeona ni vyema nikutolee. Pokea, pokea, pokea Mungu, pokea Baba, pokea Yesu wangu, pokea unibadilishe maisha yangu. Sio kwamba ninakulipa Baba, wewe una fedha, maana fedha na dhahabu ni mali yako. Ndio maana ninakutolea tu kwamba nilibariki jina lako, ili nami ukaweze kunibariki. Sina wa kunibariki ila ni wewe, sina wa kunipenda ila ni wewe, maana sijui mioyo ya wanadamu, ila wewe ulisema mawazo yako si kama Ndio maana moyo wangu unapokutolea ninafurahi. Basi pokea sadaka hii ili ukamalize uovu wote, ukamalize maroho zote za mataraka, ukamalize maroho zote za masumbufu, umasikini na maroho za vifungo, magonjwa yasiyoisha, oh, likibabosaya, mandoto mabaya, kukosa amani. Bwana, pokea hii, pokea Yesu. Moyo wangu umefunguka, moyo wangu umefunguka kwako, nawe ukanifungulie njia za baraka katika maisha yangu. Sitaki kuona ndugu zangu wakiteseka, sitaki kuona watoto wangu wakiteseka, sitaki kuona familia yangu ikiachwa, sitaki kuona familia yangu ikiwa, sitaki Bwana. Ndio maana nimejitoa kwako Baba, nimeacha shughuli zote. Huenda hata leo nilikuwa niwe kazini, lakini upendo wa Mungu umenivuta katika hekalu lako, na katika kipindi hiki nakifurahikia, maana ni kipindi cha kumtolea Bwana Mungu wangu. Baba, pokea hiyo sadaka. Yesu ni yako, maana mimi ni wako pia. Sina kilicho changu, vyote ni vyako. Yesu, ukabadilishe mioyo ya wale ambao wamefanya na kosa amani. Badilisha mioyo, kama ni wale watoto wangu, kama ni ndoa yangu, kama ni mume wangu, kama ni mchumba wangu, wache ikawe sadaka ya amani mbele zako, nipate kazi nzuri, niwe na maisha mazuri katika familia yangu, niwe na amani katika huduma nayoifanya mahali hapa. Mungu nipe amani. Kuna sadaka za amani ziko katika maandiko yako matakatifu. Naomba amani pale nyumbani, naomba amani Bwana, amani kwa wazazi wetu, amani kwa familia zetu, amani kwa ndugu zetu, amani kwa waume zetu na wake zetu, amani kwa wachumba ambao tunatarajia watuoe ama tuoe. Orika baba zaya, maana kila kijana na ndoto za kukua na familia yake. Naomba Bwana ukawe na mwongozo wako wa kiroho, kila kitu chako kikawe chako tu. Yale uliyoanzisha wewe Bwana, kama ulipenda hivi, ikae vile ilivyo, hata kuwe kuna nini, Baba utasikia maombi haya, ili Bwana ukaweze kuitakabali na ukaweze kwa sadaka takatifu mbele zako. Ifinike kila ombi langu na matamanio yetu tulionayo, ikafinike, wala shetani asiyaone yote niliyotoa kwa ajili ya sadaka hii, bali kila ngome ya shetani iliyosimama kinyume, Baba, sadaka hii ikawe na nguvu na kumaliza hiyo madhabahu, enda ni za kule nyumbani ama ni za huku tumepatana nazo. Oh, rikababozaya, kaondoe maroho ya manuksi na mikosi yote, maana wewe ni Mungu. Pokea ikawe sadaka takatifu. Baba, nimekutolea wewe, wala sio mwanadamu. Sijatoa kwa ajili ya pasta, sijatoa kwa ajili ya mwanadamu. Ninachojua katika moyo wangu, nimemtolea Bwana Mungu wangu aliye hai, aliyenileta, aliyeniita na aliyenipa uhai hadi wa leo ninaishi. Pokea hii sadaka ikanene na ukanene nayo. Unaponena na sadaka niliyotoa, unanena na mioyo yetu na maisha yetu. Tatenda yote ambayo tunaiomba, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai na aliye mkombozi wa maisha yetu. Baba, tumeomba na kukubaliana sote kwa sababu tumekutolea na hata kuamini. Amen. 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 Mungu akubariki na akutendee.